Hujambo mwanafunzi wangu, leo nitakufundisha namna ya kuweza kutumia Quest. Sasa kama mnakumbuka hapo awali nilisema ni vizuri na muhimu usisign out ili uweze kuingia moja kwa moja. Hata kama una mtandao au hauna mtandao utaweza kuingia. Sasa muonekano wa Quest yako utaonekana hivyo kwenye screen yako. Unachopaswa kufanya, utaifungua. Ukiifungua itarudi pale pale ulipokuwa umeishia. Lakini unachopaswa kufanya, kwa mfano haijarudi sehemu ambayo hauhitaji, utaenda pale kwenye ile mistari yako mitatu upande wa kushoto, kisha utaenda courses kama mnakumbuka. Sasa leo tutajifunza Kiswahili level 1, Quest inayohusu mawasiliano. Kwa moja kwa moja tutaenda kwenye somo la Kiswahili, tutaangalia level 1 au topic ya kwanza, tutaifungua. Baada ya hapo tutaangalia quest ambayo tunajifunza. Sasa ili uweze kujua quest unayojifunza, utaigusa kidogo hizi quest hapa. Unagusa tu kidogo, utaona kuna maandishi yanatokea. Ukigusa tu kidogo hivi unaona kuna maandishi yanatokea chini. Sasa ukishagusa hivi utaona quest ambayo husika ambayo unatakiwa kuisoma, utabonyeza mawasiliano. Baada ya kubonyeza hapo, quest yetu itakuwa na muonekano huu hapa. Itaonyesha jina la quest kama mnavyoona, jina la quest ni mawasiliano. Vile vile itaonyesha idadi ya activity kwenye quest husika. Hii hapa 4 activity, lakini vile vile itakuonyesha driving question. Driving question ni swali ambalo linakuongoza wewe mwanafunzi unapotumia quest, ili mwisho unapomaliza quest husika utaweza kulijibu hilo swali, tunaita driving question. Kipengele kinachofuata ni quest goal. Quest goal tunasema ni lengo la quest, na quest goal inaonekana katika masomo yote, sio somo moja. Kwa muonekano huu unaonekana kwa masomo yote, isipokuwa kinachotofautisha ni lugha, kwa sababu ni Kiswahili ndio maana tunaona maandishi ya Kiswahili, lakini kwa masomo mengine basi watatumia lugha ya Kiingereza hadi haya maelezo ya chini yake. Sasa quest goal yetu ukiangalia hapa inakwambia kufafanua zana ya mawasiliano na matumizi ya lugha fasaha na isiyo fasaha katika jamii. Lengo la quest goal ni kuweza kusaidia mwanafunzi kujua umuhimu wa kitu ambacho anajifunza. Lakini pia kuna overview. Overview inaelezea kwa ujumla kuhusiana na quest kwamba umuhimu wake, na vile vile unaweza ukaulizwa maswali machache ambayo yanakufanya ufikirie kulingana na mazingira unayoishi au kulingana na jamii uliopo au kulingana na vitu ambavyo unavifahamu ili uweze kujua kitu husika ambacho unaenda kujifunza. Na mwisho utaelezewa umuhimu wa quest unaoenda kuisoma. Baada ya hapo tuna kipengele kingine ambacho tunaita artifacts. Sasa artifacts tunasema ni is something physical that communicate your idea and skills. Sasa artifact, natupenda kutumia lugha rahisi, tunaweza kusema zoezi. Zoezi kwa kawaida huwa linampima mwanafunzi kile kitu alichojifunza, kama amekielewa au hajakielewa, na mwalimu anaweza kumsaidia kulingana na jinsi mwanafunzi alivyoelewa kipengele husika au somo husika au mada husika. Sasa kwenye artifacts ukiangalia hapa, mwanafunzi kapewa swali kutambua sentensi zilizofasaha na kuziandika upya kwa ufasaha. Ina maana kwa sababu huyu mtoto anajifunza mawasiliano na baada ya kusoma hizo activities zilizopo huku ndani atakuwa ameelewa. Sasa mwalimu anampima aandike aweze kutambua sentensi zisizofasaha na kuziandika upya kwa ufasaha. Sasa hiki kipengele umewekewa tu hapa ili uweze kufahamu ni kazi gani ambayo utaifanya utapomaliza hii quest. Kwa hiyo ni vema ukasoma na kuielewa vipengele vyote vya hapa mwanzoni. Si lazima uanze kufanya kuandika, hapana, ila unaelewa kwanza lengo, dhumuni la hii quest na inahusu nini. Baada ya hapo uta click start quest, utaanza kufanya kazi yako. Kwa hiyo tutasema start quest. Sasa ukishasema start quest utakutana na hivi vitu hapa juu. Unaona hapa kuna duara la kwanza ambalo halina kufuli, maduara mengine yana kufuli. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tupo activity ya kwanza, kwa hiyo imefunguka. Ndio maana unaona Unaona hamna nini? Hamna kufuli. Kwa hiyo kadri unavyomaliza activity ya kwanza kwenda activity nyingine ndivyo kufuli zinafanyaje? Zinafunguka. Lakini pia hapa mwishoni unaona kuna kidoti cha yellow. Sasa hii kidoti kinakuonyesha kwamba hapa mwishoni kuna artifacts. Artifacts alama yake ni hapa kwamba kila quest au kila activity kama kuna artifact basi utaona kidoti cha njano hicho. Sasa baada ya hapo tutaanza kufanya kazi yetu. Tuna activity ya kwanza inahusu dhana ya mawasiliano na lugha. Jina la activity ni dhana ya mawasiliano na lugha. Lakini vile vile tuna objective of the activity. Activity objective hii hapa, lengo la activity husika. Eleza maana ya mawasiliano na lugha, kwamba mwisho wa siku ukimaliza kufanya hii activity utaweza kueleza maana ya mawasiliano na nini na lugha. Sasa tukija hapa kipengele hiki tunaita activity description. Activity description. Kwenye activity description mwanafunzi ataulizwa maswali, lakini vile vile itamfanya aweze kufanya kama ni interview, kudadisi, kufanya research, unaona? Lakini malengo hayo ni kwamba mtoto aweze kuelewa dhana ya mawasiliano. Lakini vile vile katika kipengele hiki mtoto anaweza akaambiwa afanye kazi na mwanafunzi mwenzake, au unaweza ukaambiwa kwamba utoke nje, au unaweza ukaambiwa usikilize audio au uangalie video ili uweze kujibu maswali utakayoulizwa. Hivyo basi kwenye hii activity description kuna maelezo ambayo mwanafunzi umepewa, utapaswa uyasome kwa umakini na uweze kujibu. Kwa mfano, tasoma kidogo tu kwenye hii activity. Katika vikundi, wanafunzi zungumzieni kuhusu siku yenu ya kwanza kujiunga shule ya sekondari. Kwa kama uko na mwanafunzi mwenzako, mtajadiliana siku yenu ya kwanza kujiunga sekondari. Je, katika mazungumzo yenu mmezungumzia nini? Kwa hiyo utaandika pembeni. Kitu kinachofuata, kila mmoja abungue bongo kuhusu maana ya mawasiliano na maana ya lugha, awasilishe mawazo yake katika kikundi kwa majadiliano ya pamoja. Kwa hiyo hapa utajifikirisha mwenyewe kwamba hivi mawasiliano ni nini, kisha utaandika katika daftari lako. Lakini pia hapa chini, baada ya hayo yote, mwalimu anasema jumuisheni mawazo yenu na kusoma matini iliyo katika zana ya shughuli, kisha uandike kwenye daftari lako kuhusu maana ya mawasiliano, maana ya lugha. Sasa kumbuka kwamba hapo mwanzo mliambiwa mjadiliane kwenye vikundi, sawa? Baadaye ukaambiwa mwanafunzi mwenyewe ufikirie, sawa? Sasa hapa mwalimu amewapa idhini kwamba amewapa ruhusa kwamba mfungue hizi resource. Sasa resource ni hizi zana mlizowekewa hizi. Sasa hapa unaona tumewekewa PDF, lakini wakati mwingine unaweza kukutana na video, kukutana na audio, kukutana na picha. Lakini yote hayo ni kwamba mwanafunzi baada ya kujibu maswali yako hapo juu, sasa unaenda kupata maarifa yenyewe, unaenda kuhakikisha majibu yako. Kwa hiyo utafungua resource ikiwa umeruhusiwa. Maana wanafunzi wengine mna tabia ya kukimbilia moja kwa moja hapa badala ya kujifikirisha, kujibu kwanza wewe kama wewe. Kwa hiyo ni vyema ukajibu alafu ndo ukaja kuangalia resource. Baada ya hapo tuna kipengele kinachoitwa create note. Hapa ni kama eneo la summary, na unaweza ukatumia au usitumie, ukatumia daftari lako kuandika summary yako, kwa sababu kama tablet yako haina uwezo mkubwa utaifanya isiwe na speed, inakuwa nzito kwa sababu ya vitu kujaa. Baada ya hapo uta click I'm done. Uta click lile eneo hili kwamba umemaliza. Ni vema na ni muhimu kukumbuka ku click baada ya kumaliza, utasema I'm done. Utaona kufuli letu hapa lile la pili limefunguka. Kwa nini? Kwa sababu activity ya kwanza umemaliza. Nikumbushe, ni vema kufanya activity kwa umakini, maana kitu unachokifanya mwalimu anakiona. Kile unachokifanya mwalimu anakiona, kwa hiyo ni vema ukafanya kwa umakini, kwa kuelewa. Sasa baada ya kumaliza activity ya kwanza inakuja activity ya pili. Namna ya kufanya na maelezo ni yale yale, isipokuwa inakuwa ni kazi mpya, lakini namna ya kufanya ni vile vile kwamba lazima usome jina la activity, title of the activity, Uje usome lengo la activity, uje usome lengo la activity ile hapa, uje usome activity description, activity description na maelezo yake ulioambiwa. Baada ya kumaliza hapo, umejibu vizuri, ndio utaenda kuclick eneo la I'm done ili uweze kwenda activity nyingine. Sasa namna ya kufanya ya kujifunza kwa kutumia Quest ni kama hivyo nilivyokuelekeza. Kwa hiyo unapomaliza activity moja kisha una click I'm done, unaenda activity nyingine. Ukiangalia activity ya tatu hapa, ambia this activity is locked, kwa sababu activity ya kwanza, ya pili, activity ya pili hapo huja click I'm done. Kwa nini huja click I'm done? Kwa sababu bado hujaifanya vizuri na hujaimaliza. Sawa eh? Baada ya hapo utakuja activity ya mwisho. Activity ya mwisho ambayo tunaona hapa kuna zoezi au artifacts. Sawa eh? Wakati mwingine kwa masomo mengine unakutana reflection of the quest. Kwa hiyo ukifika kipengele cha mwisho kuna video nyingine ambayo imeelezea namna ya kufanya artifacts na namna ya kuweza kutuma au kuomba feedback kwa mwalimu na namna ya kuweza kumaliza quest yako. Mpaka hapo nimefika mwisho. Asante.